Asma. Asma. Nimekuvumilia sana. Ile chumba chako nimeikifunga. Siku utalipa kodi ndio nitakufungulia chumba cha kwako.
Samahani kakaangu, naomba nivumilie. Basi nipe hata japo siku ngapi, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nimekuvumilia sana. Nimechoka.
Wewe mwana, hebu subiri hapa. Nini? Hapa ni nyumbani kwako unakuja katika mazingira bila kupiga hodi bila wewe kuna nini?
Nimemaliza jukumu langu la kubeba mimba na kuzaa. Sasa ni zamu yako kulea mwana. Siwezi nikahangaika peke yangu na wakati wewe upo.
Wewe Asma, mimi ni lini nilikwambia kwamba nahitaji mtoto? Wapi nilikwambia nataka kuzaa na wewe? Acha mambo ya ajabu. Mimi sijajiandaa kuitwa baba, wewe uchukue mtoto wako.
Wewe tena ishie hapo hapo. Sio mtoto wangu peke yangu. Hata wewe pia ni wa kwako kwa sababu wewe ndo baba yake. Sasa ninamwacha hapa na utamlea.
Hii. Wewe Asma, wewe.
Hebu niache bwana.
Njoo chukue mtoto wako bwana. Sasa ungenipa na manyonyo sasa. Ya. Wewe leo unakuja na taarifa bwana mjini hapa. Wewe maisha yalivyo magumu hivi unakuja kuja tu sasa. Ah. Bwana wewe. Nionyesha vipi sasa mimi nitakunyonyesha nini sasa? Utakula jeuri yako.
Najuta ni kwa nini nilimwacha binti yangu kwa baba yake. Sijui huko alipo anaishije. Sijui anakula nini. Sijui anavaa nini. Inaniuma.
Ni
Michael, mahusiano yetu sasa hivi yana muda sasa. Nimechoka kuishi hivi. Nahitaji ndoa Michael. Nataka niwe mama wa familia yako.
Nakuelewa sana Nuru. Hilo ni jambo jema. Mimi natambua kwamba ndoa ni ibada na kila mtu anatamani kuwa na ndoa. Hata mimi pia natamani kuwa hivyo. Lakini mamangu, mimi naona kama umri wangu bado. Kwa hiyo kwa sasa bado sijajiandaa kabisa kuwa katika ndoa. Zaidi akili yangu imejikita katika kutafuta pesa. Natamani nitafute pesa nyingi sana ili kutengeneza maisha ya baadaye. Na hata kama ikitokea linakuja hilo swala la ndoa, basi litukute tukiwa katika mazingira mazuri. Mimi nafikiri unanielewa.
Michael, vipi kuhusu mtoto wangu?
Mtoto yupi unayemwongelea wewe?
Swali gani hilo unaniuliza?
Sikiliza mwanamke. Right, wewe ungekuwa ni mwanamke mwenye akili timamu, unayejitambua na una maadili ya Kiafrika, ya Kitanzania, usingeliweza kushika ujauzito kwa muda wa miezi 9, ukajifungua kwa uchungu, alafu ukatoka huko ulikotoka na kuja kunitelekezea mimi. Sasa nasemaje? Mimi sina mtoto na wewe. Narudia tena, sina mtoto na wewe. Tuache kufatana fatana kama kumbikumbi.
Usinichanganye tena Michael, usinichanganye. Katika watu waliotakiwa kukaa kimya, wewe ungekaa kimya kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Laiti kama usingekataa ujauzito, sidhani kama haya yangetokea leo. Afu leo unaongea nini? Unanikolomea yani.
Una akili timamu? Uko sawa sawa kabisa wewe? Uko vizuri mentally? Nisikilize. Kwa haraka haraka, wewe sio mwanamke wa hadhi yangu. Sasa wakati mwingine unaponikuta pahala mimi nakula bata zangu, tafadhali tusingiliane. Mimi nimekaa zangu pale nimesikilizia na lumbua na watoto wazuri, wewe unafika baa unasimama mbele za watu wote wanakuangalia unanitazama. Wewe ni nini? Wewe ni nani kwanza? Wewe mama. Alafu kwanza look at you up and down. Wewe ni mwanamke wa size yangu? Kuna kiharufu nakisikia. Unanuka. Kaoge. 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 Kaoge.
Habari. Bwana, kuna mama mmoja yuko hapo anahitaji matunda. Hapa tu hivi. Njoo nikuelekeze.
Hapana, hapana. Siwezi kuondoka mpaka nimuone mwanangu. Na sio kumuona tu, siwezi kuondoka mpaka nimchukue binti yangu. Huyu Michael anataka kucheza na akili yangu. Siwezi kukubali. Kama ni makosa tumefanya wote. Sasa kwa nini anataka nitumikie adhabu peke yangu? Lazima anipe binti yangu, lazima.
Dada. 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 Ndo ulisema shingapi hivi?
Hapana, hapana, siwezi kukubali kumpoteza mwanangu tena. Ni lazima nimpate binti yangu, ni lazima nimpate.
Samahani dada.
Bila samahani.
Eti wale waliokuwa wamekaa pale wameelekea wapi?
Ah, wameshaondoka.
Sawa, asante.
Twende basi ndani ukapumzike.
Usijali, mimi bado naendelea kukaa hapa, kuna vitu navitafakari.
Mbona kama haupo sawa? Vitu gani hivi ambavyo unavitafakari?
Achana navyo tu, wewe havikuhusu, ni vya kwangu.
Sawa, najua ni vitu vyako, lakini na mimi natakiwa nivijue.
Nimekwambia hivi vitu havikuhusu, ni vya kwangu, mbona lazimisha?
Lakini na mimi ni mtu wako, natakiwa nivijue vitu vyote.
Mwanamke, ifike point tuelewane. Nimeshakwambia haya mambo mimi ni ya kwangu, wewe hayakuhusu. Ni nini unalazimisha? Mimi na vitu vyangu vingi kichwani vinanichanganya. Ndio unanichanganya. Nishike hapa, nishike hapa, nishike kule, nikushike na wewe. Hebu acha mambo yako bwana. Wewe ni mtu gani uelewi? Ah. Nafikiria unafikiri yani hopeless.
Sonwabile.